Mama Dangote amemjibu Mange Kimambi kwa taarifa ambayo amekuwa anaitoa kwa takriban mwezi mzima kwamba Mama Dangote amepatwa na stroke, yupo hospitalini, akimaanisha kwamba ameparalyze of course. Hiyo ni taarifa ambayo Mange Kimambi ameitoa na alitoa of course kwa takriban mwezi mzima kama Mama Dangote yupo hospitalini. Sasa kulikuwa kuna sherehe ambayo ilikuwa inaendelea of course ya mama yake Romy Johnson, ambapo kwamba mama yake Romy Johnson na Mama Dangote ni mtu na mdogo wake of course. Na alikuja kuposti video ya kwanza, aliandika kwamba Shan Seti, Shan Shandaras, mama yake na Romeo, mama Romy Jones, wote jana familia ya Dangote, Diamond Platnumz ilikuwa kwa pamoja na tulienjoy kwenye Shan's Nights. Akaja kuposti na video nyingine hapa akaandika kwamba mwambieni paparazi pingamizi mwenye kiranga samaki kanasa kwenye chambo. Kama ni ujumbe ambao alikuwa anautoa hivi kwa Mange Kimambi kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinatolewa of course. Na hapa Mama Dangote anaonekana akiwa na furaha sana, akionekana kama ni mtu ambaye hana ugonjwa wowote na hakuna hali yoyote ambayo anaipitia of course ya ugonjwa na vitu kama hivyo. Hapa wanaonekana watu wengi sana, Uncle Shamte anaonekana hapa, Romy Johnson, Diamond Platnumz ambaye ameshika mic of course, Uncle Shamte pia. Watu wengi sana wanaonekana hapa wakiwa kwenye hii shughuli, na Mama Dangote anaonekana mwenye furaha sana, kama ni mtu ambaye alikuwa haumwi na haugui kitu chochote of course. Mange Kimambi pia alikuja kujibu kutokana na watu wengi sana kumwandama of course baada ya Mama Dangote kusema kwamba mwambieni paparazi pingamizi mwenye kiranga samaki kanasa kwenye chambo. Mama Kimambi hapa alikuja kujibu of course, na alikuja kuandika kuhusiana na watu walivyokaa wanamponda kwamba taarifa zake ambazo ametoa ni za uongo. Ameandika kwamba msitake kunipanikisha nyinyi watu, issue ya Mama Dangote kupata mild stroke niliwaambia more than 1 month now, na mpaka anatoka hospitali anaanza mazoezi niliwaambia. Ingekuwa ni uongo hivi anaanza mazoezi kweli mnadhani wangeacha kuniprove wrong? Mwezi mzima Esma anavyopostigi na mama yake dukani kwake, mnadhani wasingeingia live mwezi mzima ili wanikomeshe? Na niliwaambia kabisa kapata a mean stroke, ka stroke kadogo, sio stroke kubwa. Issue ya Professor J mlinipanikishaga of course na kuniita muongo mpaka nikawaletea video ya hospitalini, then ndo nikazidi kuwa mbaya. Kilichokosewa labda ni hiyo kuingia ukumbini jana, ila niliwaambia kabisa kuwa ndoa ya nyumbani alikuwepo. Sasa uongo wangu ni nini? Mnikome bwana. Nikileta video za watu wakiwa wodini na kuwa mbaya, nisipoleta then mtu akapona anaonekana in public naonekana muongo. Hivi mnatakaje? Sinaga habari za uongo mimi, ikitokea habari ina matatizo huwa sioni aibu kuirekebisha mwenyewe, ili mradi nisiwalishe matango pori. Msitake kuniharibia kazi bwana. Hao ni watu ambao walikuwa wanamsema Mange Kimambi of course, baada ya kuposti hiyo habari ya Mama Dangote kwamba ana stroke, then Mama Dangote baadaye akaja kuonekana yuko vizuri of course, yuko kwenye hiyo sherehe na akiwa na watu wengi sana, anaonekana na shangwe kubwa sana, means kwamba alikuwa yuko sawa na yuko kwenye ugonjwa wote, na kwamba stroke ni ugonjwa ambao of course watu wengi sana wakipata wanakuwa wapo katika hali nzuri of course. Mama Mange Kimambi ameandika kwake na Mama Dangote ameandika kwake. Wewe unadhani nani yupo sahihi hapa? Na watu wengi sana wamekuja kujitokeza na kucomment hapa kitu ambacho amekiandika Mama Dangote na Mama Shonai kaandika hello. Huyu ameandika umemjibu Mange mama, ngoja amke tutajua hadi jina la daktari aliyokupokea na aliyokuruhusu hospitali, ila Mange akishirikiaga lake hataki kupingwa. Huyu mwingine akija kuandika dongo la yule dada mwenye mifupa kama kuni za sawa bwana. Huyu mwingine akaja kuandika nani anaolewa hapo? Watu wengi sana wamekuja kuhusisha na kitu ambacho alikiandika Mange Kimambi kuhusiana na Mama Dangote of course, kuumwa, kuwa hospitalini na vitu kama hivyo. Lakini Mama Dangote amekuja kuposti hii video akiwa na Diamond Platnumz, mtoto wake Romy Johnson, watu wengi sana wakisherekea hiyo sherehe of course, ambaye amesema kwamba hapa ni sherehe ya mama yake Romy Johnson. Sasa sijui nani hapa ambaye anaolewa of course, sherehe ya Sanj ambaye amekuja kumtagi hapa, inaonekana ni mtu ambaye anaolewa kwenye hiyo sherehe of course. So hapa nani ni mkweli, hapa nani ni muongo?
Wao wenyewe ndio wanajua. Wewe unadhani nani hapo atakuwa yupo sahihi kati ya Mange Kimambi na Mama Dangote? Of course inawezekana pia kwa upande wa matibabu labda yalikuwa sawa mpaka amepona ndani ya mwezi na kuwa vizuri kabisa, au inawezekana Mange Kimambi hakuwa sahihi na taarifa zake ambazo amezitoa. Wewe unadhani nani ni mkweli hapo katika vitu ambavyo vimeongelewa baina ya hawa watu wawili, Mange Kimambi pamoja na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote? Unaweza kuniandikia comment yako hapo. And of course huyo ni Mama Dangote ambaye anaonekana yuko vizuri kabisa kwenye hiyo sherehe ya mama yake Romy Johnson. Nikileta video za watu wakiwa wodini na kuwa mbaya, nisipoleta then mtu akapona anaonekana in public naonekana muongo. Hivi mnatakaje? Sinaga habari za uongo mimi, ikitokea habari ina matatizo huwa sioni aibu kuirekebisha mwenyewe, ili mradi nisiwalishe matango poli. Msitake kuniharibia kazi bwana. Hao ni watu ambao walikuwa wanamsema Mange Kimambi of course, baada ya kuposti hiyo habari ya Mama Dangote kwamba ana stroke, then Mama Dangote baadaye akaja kuonekana yuko vizuri, of course yuko kwenye hiyo sherehe na akiwa na watu wengi sana, anaonekana na shangwe kubwa sana, means kwamba alikuwa yuko sawa na yuko kwenye ugonjwa wote, ambao kwamba stroke ni ugonjwa ambao of course watu wengi sana wakipata wanakuwa wapo katika hali nzuri. Of course Mange Kimambi ameandika kwake na Mama Dangote ameandika kwake. Wewe unadhani nani yupo sahihi hapa? Na watu wengi sana wamekuja kujitokeza na kucomment hapa kitu ambacho amekiandika Mama Dangote na Mama Shonai kaandika hello. Huyu ameandika umemjibu Mange mama, ngoja amke tutajua hadi jina la daktari aliyokupokea na aliyokuruhusu hospitali, ila Mange akishirikiaga lake hataki kupingwa. Huyu mwingine akija kuandika dongo la yule dada mwenye mifupa kama kuni za sawa bwana. Huyu mwingine akaja kuandika nani anaolewa hapo? Watu wengi sana wamekuja kuhusisha na kitu ambacho alikiandika Mange Kimambi kuhusiana na Mama Dangote, of course kuumwa, kuwa hospitalini na vitu kama hivyo, lakini Mama Dangote amekuja kuposti hii video akiwa na Diamond Platnumz, mtoto wake Romy Johnson, watu wengi sana wakisherekea hiyo sherehe of course, ambaye amesema kwamba hapa ni sherehe ya mama yake Romy Johnson. Sasa sijui nani hapa ambaye anaolewa, of course sherehe ya Sanj ambaye amekuja kumtagi hapa, inaonekana ni mtu ambaye anaolewa kwenye hiyo sherehe of course. So hapa nani ni mkweli, hapa nani ni muongo? Wenyewe ndio wanajua. Wewe unadhani nani hapo atakuwa yupo sahihi kati ya Mange Kimambi na Mama Dangote? Of course inawezekana pia kwa upande wa matibabu labda yalikuwa sawa mpaka amepona ndani ya mwezi na kuwa vizuri kabisa, au inawezekana Mange Kimambi hakuwa sahihi na taarifa zake ambazo amezitoa. Wewe unadhani nani ni mkweli hapo katika vitu ambavyo vimeongelewa baina ya hawa watu wawili, Mange Kimambi pamoja na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote? Unaweza kuniandikia comment yako hapo. And of course huyo ni Mama Dangote ambaye anaonekana yuko vizuri kabisa kwenye hiyo sherehe ya mama yake Romy Johnson. Unaweza kaandika comment yako hapo then tukaweza kwenda sawa. So kusubscribe, make sure una turn on alama notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.